Sasa kwa sababu mchele huu umelimwa na Watanzania, pamoja na kwamba siwazuii kuendelea na nembo yenu ya Korea, lakini pawe na brandi nyingine inayotangaza Tanzania, kama ni Tanzie au Moroie au majina ya Kikaguru ya mpunga, unaitwaje? Angalau jina linaendana endana na hapa au linaendana endana na Utanzania. Ile itakuwa ni njia mojawapo ya kuitangaza nchi yetu. Ninafahamu mimi kuna mafuta yalikuwa yanatengenezwa ya Korea, yanatoka Korea. Wao walitengeneza hiyo nembo, na sisi tuwe na nembo ya Utanzania. Na hiki mimi nitakiona ni muhimu zaidi, kwa sababu kitakuwa kinajenga uzalendo wa Kitanzania kwetu. Mambo mengine is excellent, sijawazuia, lakini muangalie kuwa na option angalau mbili, kwamba this is the new product called Morie, au hata jina lenu unaitwa nani? Fagio. Nilifikiri Fagio, ingekuwa Fagio hii ingekuwa safi zaidi. Unajua, ni lazima tujivunie uzalendo wetu. Na mimi ninachowaambia, Morogoro pana historia ya pekee katika nchi hii sana. Historia ya Morogoro ni ya miaka mingi, mamia ya miaka. Ukisoma hata historia ya Chifu Kingaru inaanza miaka ya 1600 na kitu huko, mpaka walienda kupigana kule Afrika Kusini na kadhalika. Wanamfahamu mpaka Malawi. Lakini inawezekana hapa tusimuelewe, kwa sababu huyu jini wa 16, jini wa ngapi huko? Mji wa Morogoro umekuwa halmashauri tangu 1929, kabla ya mji wa Dar es Salaam. Morogoro ipo, na wapiganaji wa Kiruguru walikuwa wanavaa majani, wanajisandwich kwenye majani, adui anapigwa, yeye anafikiri ni jani linatembea. Hiyo ndiyo historia. Na bahati mbaya nasisitiza sana swala la historia kufundishwa mashuleni. Nashangaa waziri wangu mpaka sasa hivi hajatoa statement, labda hajatoa statement akiwa sio waziri, ndipo ataelewa. Historia ya nchi yetu ni lazima tuizingatie, tuielewe. Utajua hata Wamasai wakoje, tabia zao. Waliobaki na historia wamebaki Wamasai. Ndio maana mshangaa hata baba askofu hapa amevaa suruali na kanzu. Nilifikiri amevaa ile nguo za watani zangu, au anatembea vizuri akihubiri hivi, mambo yanakuwa mazuri. Tunadumisha mila. Morogoro oye! Ndugu zangu, nimekuja hapa kufungua hili kiwanda hiki ambacho ni muhimu sana, faida yake ni kubwa sana. Ninawapongeza sana wana Morogoro sana, na leo nimepewa nafasi ya kufungua viwanda vitatu. Jengeni viwanda vingi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, endelea kujenga viwanda Morogoro vingi, ili watani zangu wana Morogoro wapate ajira. Mheshimiwa Budi, kwa sababu leo nimekuzungumza hadharani mbele ya wapiga kura, nataka unialike siku nyingine kwenye kiwanda utakachokuwa umekijenga ili kitengeneze ajira. Bila kiwanda, miaka 5 nikiwa hai, nitakuja niseme huyu hafai kuwa mbunge katika jimbo hili. Nitashiriki kukupinga.
Pamoja na wale wanaokupinga, pamoja na kwamba wewe ni mtu mzuri sana hapa Morogoro. Ninalisema hili kwa mapenzi makubwa kwa sababu ninakupenda, na mtu unayempenda mweleze ukweli. Nasema uongo ndugu zangu? Kwa hiyo ninakupongeza, umekuwa mbunge, umepata kura nyingi na mimi nimepata kura nyingi. Lakini viwanda, nataka katika kipindi changu, kaa tu baba, kwenye miaka yangu 5 nifungue viwanda mpaka nichanganyikiwe.